Wahenga wanakuambia huwezi kusukuma gari bovu ukiwa umekaa ndani yake. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Ali bin Yusuf. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika YouTube channel yetu WinMedia TZ. Mjini Italy wanaita calcio ikiwa na maana ya soka. Kwa upande wa Ufaransa wanaita le football ikiwa na maana hiyo hiyo ya mpira wa miguu. Mnamo mwaka 1965 ilianzishwa Tanzania Premier League, kipindi hicho ikijulikana kama Ligi ya Taifa, na baadaye ilibadilishwa kuwa Ligi Daraja la Kwanza, na tena likaonekana bado jina sio lile linaloleta mvuto kwenye masikio ya wanamichezo na mashabiki wa mpira wa miguu. Na baadaye mnamo mwaka 1997 waliamua kuibadilisha tena jina na kuita Ligi Kuu. Ligi hiyo tangu ianzishwe, kinara anayeongoza kulibeba ni watoto wa Jangwani, Da Young Africans Yanga, wakiwa wamelibeba kwa mara 29 sasa, huku wakifuatiwa na wapinzani wao Simba Sports wakiwa wamelibeba mara 22. Bali si hao tu, watoto wa Kariakoo zipo timu kama Azam, Majimaji, Mtibwa Sugar, Cosmopolitans, Tukuyu Stars pia walifanikiwa kulibeba kombe hilo, huku rekodi ya mfungaji wa muda wote aliyefunga magoli mengi katika msimu mmoja inashikiliwa na Mohamed Hussein Machinga akiitumikia Yanga mwaka 1997, fanikiwa kushinda mabao 29 ambayo mpaka sasa hakuna mchezaji aliyefanikiwa kuvunja rekodi hiyo. Mnamo mwaka 2005 Abdallah Juma, mchezaji kutokea Mtibwa Sugar, alijaribu lakini hakufanikiwa kwa kukosa kufanikisha au kupata bao moja au zaidi na kumaliza msimu akiwa na mabao 25. Tukirudi upande wa kimataifa, Ligi Kuu Tanzania Bara imeshika nafasi ya 5 katika ligi 10 bora Afrika, huku wakiongozwa na Morocco, Misri, Algeria pamoja na South Africa. Licha ya hivyo tu, hii pia ndiyo ligi yenye mvuto na wafuasi wengi zaidi Afrika Mashariki, huku dabi yake ya Simba vs Yanga kuwa dabi namba 3 Afrika nzima. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Makala hii imesomwa na kuandikwa nami Ali bin Yusuf. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe katika YouTube channel yetu WinMedia TZ. Until the next time.